Ni siku ya pili ya maonesho ya wiki ya madini jijini Mwanza.
Kile tulichokipanga kinakwenda vile vile na watu wengi wamehamasika.
Baadhi ya washiriki hapa wanasema hii ni fursa.
Kwa hiyo tunapokuwa hapa kwa pamoja tuna uwezo hapa changamoto zako STAMICO atazisikia, Wizara ya Madini wako hapa.
Japokuwa mwitikio sio mkubwa sana, lakini tunaamini siku zidi kwenda na wadau kama hivi Azam ambao tunaona mnazidi kutangaza na kurusha hizi habari, tunategemea kuona mwitikio mkubwa.
Ni maonyesho ya madini, lakini Azam TV burudani kwa wote nayo imeungana na wengine kutoa huduma kwa wananzengo.
Sisi kama Azam TV tuko hapa, lengo kubwa la kuwepo kwenye haya maonesho ni kuhakikisha kwamba tunaleta karibu huduma za matangazo ya vipindi kwa wafanyabiashara pamoja na wanaotoa huduma katika maeneo ya migodi, kwa maana ya wanaochimba, wanaochakata, wanaofanya process zote. Niwasisitize tu watu kwamba kuwepo sisi hapa kwetu, kwanza tumekuja na ofa maalum, ofa ambayo katika kipindi hiki kikupita ni ngumu kuipata katika kipindi kijacho. Kwa hiyo tuwaombe na waje wakimbilie ofa hii kwa sababu bei zimeshuka kwa kiasi cha chini kabisa ambacho mjasiriamali hata kama ni mdogo anaweza akatangaza biashara yake, na unajua biashara ni matangazo.
Precious Leonard ni kati ya wapenzi wa burudani kwa wote.
Nilipofika hapa Rock City Mall nikaona maonyesho. Kwa moja kwa moja nikasoma mabango nikaona na Azam hapo hapa. Kitu cha kwanza ambacho kimenivutia Azam, Azam hawana, wanasema kuna kamsemo kanasema hawana mbambamba. Yaani hawana kona kona. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimeipenda na ndio maana nimekuja nimeichukua. Azam wako vizuri bwana.
Precious na wananzengo wengine wanasema sawa, maonesho yamefana, lakini matangazo yafike mbali.
Sikutegemea huu wito uliokuwepo, yani nilitegemea patakuwa pamebana, yani pameshona.
Nadhani watu ambao wanaandaa hili tukio wana kila sababu ya kuhakikisha kwamba wanajikita kwenye matangazo.
Ili watu wao wanapata nafasi, wanatenga kabisa muda wa kuja kuangalia.
Maonyesho haya ya siku 7 yaliyoanza tarehe 3 na kuhitimishwa tarehe 9 ni fursa kwa wafanyabiashara na wajasiriamali kutoka nje na ndani ya mkoa huu wa Mwanza kutangaza bidhaa zao kupitia Azam TV ambayo imepiga kambi katika viunga vya Rock City Mall jijini Mwanza. Mimi ni Innocent Alois wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.